Watu wa Mungu tunawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnatufuatilia katika mitandao, sisi ni marafiki na ni ndugu zenyu ambao ni walimu wa uchambuzi wa Biblia, na kwa sababu hiyo tungependa leo tujadili kuhusu amri za Mwenyezi Mungu au sheria, na tunataka tuelewe, je, kulingana na maoni ya watu wengi wanasema kwamba sheria ziliisha. Kwa hivyo leo kwa kusoma Biblia na kuchambua Biblia na kuzingatia Biblia, tutakuwa ni wenye kuuliza, je, ni zipi ambazo zipo na ni zipi ambazo ziliondolewa? Wakati tutakuwa wenye kuelewa, tutakuwa na utaratibu wa kutii Mungu, maana kila kitu ambacho kiko duniani kiliwekwa kwa mpango na kwa wakati wake. Kwa hivyo watu wa Mungu, karibu sana tunapofanya maombi, kisha nikaribishe ndugu yangu Dennis na mimi mwenzako Dickson, ili kwamba tusikie yale ambayo Mwenyezi Mungu anayazungumza kupitia kwa neno lake takatifu ambalo ni Biblia. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa asubuhi njema tunapojadili neno lako kwa pamoja nasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo ningependa msikilizaji nipate kumwalika ndugu Dennis ili kwamba tuanze kuangalia sheria ni ipi ile ambayo haipo, halafu baadaye part 2 tutakuwa wenye kukuonyesha ni ipi ambayo ipo na ni kwa nini ikuwepo. Kwa hivyo hayo ndiyo masuala ambayo tutakuwa wenye kuzingatia ili tusikie Mungu anasemaje. Karibu sana ndugu Dennis.
Asante. Watu wa Mungu na wasalimu wote, Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia ni swala la sheria, na kwanza kabisa tunapoanza leo hii unagundua kwamba watu wengi hawajapata kuelewa sheria. Jambo la kwanza tunaanza, ni vizuri upate kuelewa kuna sheria aina nyingi. Maana kuna watu wengi wanaposikia sheria wanajua ni sheria 10 za Mungu. Kwa hivyo wanaposema imeisha, wanajumuisha sheria ambayo imeisha na ile ambayo hajaisha. Ni vizuri tupate kwanza kubainisha kuna sheria aina ngapi ambayo Mungu aliweka kutumia mtumishi wake Musa. Tutaanzia kitabu ambayo inaitwa Kumbukumbu la Torati 31 tuanzie pale 24. Kwanza tuweke tofauti, kuna sheria aina ngapi, alafu tupate kuingia.
Inasema hivi kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 31 aya yake ni 24. Wale wanaotufuata kwa lugha ya Kiingereza ni Deuteronomy chapter 31 verse number 24, ambayo inasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo hata yakaisha, ndipo Musa akaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenyu, ili kiwepo kama shahidi juu yako.
Asante. Tunapoangalia kabisa katika fungu hili tunaona kwamba Mungu anasema kupitia Musa kwamba kuna sheria ambayo Musa aliandika ama Torati alichoandika katika chuo. Kusoma kwa lugha ya Kiingereza anasema in a book. Kwa hiyo tunaona kuna sheria ambayo aliandika katika chuo, alafu Musa akaongea na Walawi akawaambia kwamba wachukue kitabu hicho waweke kando ya sanduku. Unapoangalia vizuri pale unapata kwamba kuna Torati ambayo imeandikwa katika kitabu na kuna yale ambayo imeandikwa ambayo inapatikana katika sanduku la agano. Kwa hivyo mtumishi, tunaanza pale kuangalia ni nini ambayo Mungu ameweka pale katika sanduku la agano. Tutakapoelewa ni nini iko katika sanduku la agano, tupate kuweka tofauti kati ya sheria ambayo Musa aliandika na kati ya sheria ambayo Mungu alimpa Musa katika sanduku la agano.
Kweli jinsi ambavyo mwalimu amefundisha kwamba msikilizaji, mtu ambaye ni msomi wa Biblia, anastahili kutofautisha mambo kulingana na maandiko, kwamba kuna yale ambayo Musa aliandika kwenye kitabu, kuna maneno ambayo Mungu alimuagiza Musa mwenyewe akaandika kwenye kitabu. Yaani yoyote ambayo Mungu ameagiza yanaitwa sheria ama yanaitwa commands. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu muumbaji ameagiza mtu kayaandika, yanaitwa sheria. Na kweli ukiangalia kuhusu Musa amepatiwa aandike vitabu vitano. Vile vitabu vitano vinaitwa Torah ama sheria, vitabu vya sheria. Kwa hivyo yale ambayo Musa aliandika kwenye vitabu yanaitwa sheria, yanaitwa sheria. Kwa hivyo mwalimu amesema kwamba tunahitaji tujue haya maneno ya Torati hii katika chuo ambacho Musa aliandika ndiyo yanaendelea kuwepo ama yaliisha. Kwa hivyo hilo ndio swali ambalo tunaendelea kuzingatia sana kwa kuchambua, ili baadaye tuwe wenye kuelewa, mabada wenye kuelewa tuwe na ule uwezo wa kuzingatia yale ambayo yapo, tuache na yale yaliyokwisha. Karibu sana ndugu Dennis, tuendelee.
Asante. Kwa hivyo kwanza unapoangalia tumeona ya kwamba kuna yale Musa aliandika na kuna yale Mungu aliweka katika sanduku la agano. Sasa tuulize ni nini ambayo ilikuwa katika sanduku la agano, alafu kwanza tuangalie yale ambayo Musa aliandika katika kitabu ama chuo, alafu tupate kuendelea. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake wa 9. Kwanza tuulize ni nini kile ambayo ilikuwa katika sanduku la agano. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake wa 9 inasema nini?
8:9. Mungu anasema hivi. 8:9 inasema hapakuwa na kitu ndani ya sanduku ile ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu kwa Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri.
Kwa hivyo tunaona Mungu anaweka wazi ya kwamba hamukuwa na kitu katika ile sanduku ila ile mbao mbili za mawe. Mbao mbili za mawe ambaye Mungu alimwamuru Musa akampa Musa. Na kama tunavyoangalia katika maandiko, katika mbao mbili za mawe kulingana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, unapata ya kwamba Mungu aliandika amri 10. Kwa hivyo katika sanduku la agano, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13, utagundua kwamba ni amri 10 ndiyo Mungu aliandika katika ile mbao mbili ya mawe. Inasema nini? Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 13.
Inasema hivi kitabu cha Biblia Takatifu kwenye Kumbukumbu la Torati au Deuteronomy 4:13 inasema hivi: akawaamuru, mtu wa Mungu sikia, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hivyo kulingana na jinsi ambavyo mwalimu anasema katika Wafalme wa Kwanza 8:9 tunaona chenye kilikuwa katika ile sanduku ni mbao mbili za mawe, lakini chenye Musa aliandika ni kitabu. Kwa hivyo hatujaona kitabu ndani ya sanduku, ila tumeona mbao mbili za mawe, na hizo mbao mbili za mawe zilikuwa ni amri 10 za Mwenyezi Mungu. Mwalimu, unaweza ukaendelea.
Asante. Kwa hiyo tunaona iko wazi kabisa, ukirudi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31:24, tunaona kwamba kuna sheria ama Torati ambayo Musa kaandika katika chuo na kuna ile ambayo inapatikana katika sanduku la agano ambayo tumeona ni amri 10 ambayo ni Mungu mwenyewe kaandika. Tutaangalia tunapoteremka. Sasa acha tuanze tuangalie, maana kuna tofauti. Ndio maana kuna sheria ya Mungu na kuna sheria ambayo inaitwa ya Musa. Tutaangalia ni sheria gani ambayo Mungu alimpa Musa, alimwamuru Musa, Musa kaandika. Kwanza kabisa unapoangalia kuna sheria aina tatu ambayo Musa kaandika katika kitabu kile. Sheria ya kwanza ambayo tunaanzia ni sheria ambayo Waingereza wanasema civil laws. Civil laws unapoangalia ni zile sheria ambayo ilikuwa inaongoza tamaduni ya wana wa Israeli na pia mambo ya dini. Sheria ya kwanza ni sheria ile ambayo ilikuwa inaitwa sheria ya kutahiri. Watoto walikuwa wanatahiriwa kulingana na amri ambayo Mungu aliumba Musa na Musa kaandika. Na tuanze pale, tuanze kuangalia hiyo sheria wakati Mungu alimpa Musa na wakati wetu bado ipo ama ni vipi? Hiyo wacha tuanze pale, mwalimu nisaidie tusome kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 12 mstari wake wa 3.
Tunaendelea kusoma, inasema hivi Mambo ya Walawi au Leviticus chapter 12 verse number 3.
Siku 8 mtoto atatairiwa govi la sunga lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33. Asiguse kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia.
Asante. Kwa hivyo tunaona pale ya kwamba Mungu aliamuru ya kwamba wana wa Israeli vijana watahiriwe kadri atakapofika siku 8 wapate kutahiriwa. Kwa hivyo ilikuwa ni sheria ambayo waliweka pale, na ilikuwa ni sheria mojawapo ya Musa ambayo ilikuwa inawaongoza. Kwa hivyo kila Mwisraeli ilikuwa ni lazima atahiriwe, kijana mfulana ilikuwa ni lazima atahiriwe kwa siku 8. Na ndio maana pia mwalimu, unapoangalia pia Ibrahimu pia walikuwa
Epatiwe hiyo amri.
hiyo amri, nadhani ni Mwanzo 17. Hebu tuangalie pale, alafu tuangalie kama bado imebaki ama imeisha katika wakati wetu. 9.
Kweli tunazungumzia sheria ambayo tumeona inaitwa Civil Law, ambayo Musa mwenyewe ambaye ni nabii, Mungu alimwagiza kwamba ahakikisha amefundisha Wanaisraeli na ameiandika kwenye chuo au kitabu kwa ajili ya kuongoza wana wa Israeli. Na sasa tunataka kumuona yule baba wa imani, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alimwagiza kuhusu tohara. Kitabu cha Mwanzo 17, tuanzie aya yake ya kwanza. Biblia inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukae mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe wa uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu ninalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako kwa uzao wako baada yako. Naendelea kusema kwenye Mungu anamwambia kuhusu sasa kuhusu masuala ya kutahiriwa. Tumefika aya yake ya 9, inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenyu atatairiwa, mutatairiwa nyama ya magosi yenyu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi. Mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenyu, kila mwanaume katika vizazi vyenyu, msaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni aliyekuwa wa uzao wako.
Kwa hivyo tunaona wazi kabisa ya kwamba Mungu alikuwa ameweka hiyo amri. Hata tunaona baba yetu ya imani Ibrahimu pia alipewa hiyo agano na Musa pia akapewa hiyo agano. Kwa hivyo tuliangalia kwamba hiyo amri ni baadhi ya amri ambayo Musa alipewa, ambayo ilikuwa kwa wakati wa wana wa Israeli. Kwa swali ambalo tunajiuliza siku ya leo, kwa masuala ya imani na masuala ya wokovu, hiyo amri imebaki na watu wa Mungu wanastahili kufuata bado ama ilikuwa ni vipi? Kwa hivyo acha kwanza tuende katika agano Jipya, tuulize Paulo ilikuwa vipi. Nisaidie tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7, ituwekee tofauti 7:19. Paulo akasema nini?
Tunapoendelea kusoma katika hili andiko, kuna hii agano ambalo umeona ni la kutahiri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ilikuwa ndiyo kithibitisho cha kuonyesha kwamba umekubaliana na Mwenyezi Mungu, na mtu yeyote ambaye hakukuwa afanye hivyo kwa hiyo ishara alikuwa atengwe na familia yake. Kwa hivyo ni kitu ambacho ilikuwa serious sana Katika masuala ya agano. Agano ni makubaliano baina ya watu wawili. Kwa hivyo Mungu alikubaliana na Ibrahimu, Mungu alikubaliana na Musa, akakubaliana na wana wa Israeli kwamba wasingatie masuala yale sana. Lakini hayo ndiyo tunauliza, je, hayo yako bado ama yaliondolewa? Wakorintho wa kwanza 7:19. 7:19, Mungu anasema maneno haya kuhusu hiyo masuala ya kutahiriwa. Kutahiriwa si kitu na kutotahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Kwanza kabisa unapoangalia kuna sheria aina mbili hapa. Kuna sheria ya kutahiri na kuna sheria ya Mungu. Tumeona amesema bali kusihifadhi amri za Mungu. Kwa hivyo kuna amri za Mungu na kuna za Musa. Anasema pale ya kwamba kutahiriwa si kitu na pia kutotahiriwa, bali kusihifadhi amri za Mungu. Unaangalia pale Musa anaweka baina ya kwamba cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo ni kuhifadhi amri za Mungu. Na unapoangalia vizuri, kuna watu ambao wamekuja katika wakati huo wakaanza kuhubiri ya kwamba mtu asipotahiriwa hawezi ingia ufalme wa Mungu. Na ndio maana Paulo akaweka wazi kabisa ya kwamba kutahiriwa sio kitu na kutotahiriwa sio kitu, bali kuhifadhi amri za Mungu. Mtumishi unasemaje?
Kweli kabisa, kwa sababu masuala ya kutahiriwa ilikuwa ni jambo ambalo linaonyesha kule kuhusiana ama kule kuelewana. Ile ndio ishara ilikuwa inatenganisha watu ambao wanamfuata Mungu na watu ambao hawamfuati Mungu katika masuala ya Agano la Kale. Lakini tunaona wakati sasa Agano Jipya linaingia, tunaona ni masuala ya wokovu ambao pia ili mtu aokoke kulingana na kile kitabu kinaitwa Zaburi 119 155 inasema kwamba wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana wajifunzi amri za Mungu. Yaani hapa specifically inazungumzia amri za Mungu. Amri za Mungu ni tabia ya Mungu. Kutahiriwa ni masuala ya mwanadamu, si masuala ya Mungu. Kwa hivyo hii ni masuala ya kuondoa ngozi ya nje, lakini masuala ya wokovu na kuzihifadhi amri kulingana na Warumi 7:13 ni masuala ya rohoni. Ndio maana Mungu anasema hapa kwamba kutahiriwa ama kutotahiriwa si kitu. Yaani kutolewa ile ngozi ya nje ama usitolewe, hiyo haiwezi ikakufanya ukakosa kuwa mtu wa Mwenyezi Mungu, maana ile ilikuwa ni ishara. Lakini wakati ambapo unazihifadhi amri za Mungu ni kuonyesha utiifu. Kwa hivyo hapa kile ambacho kinazingatiwa ni masuala ya kutii amri za Mwenyezi Mungu. Asante sana mwalimu.
Asante. Kwa hivyo tunaona inaeleweka kabisa kwamba kutahiriwa sasa haina kitu ambayo inachangia katika ufalme wa Mungu. Tumeangalia pale Ibrahimu aliamriwa kabisa ya kwamba lazima atahiri, yaani ilikuwa ni agano na Mungu, ni kuelewana na Mungu. Sasa wana wa Israeli wa wakati huo kimwili ilikuwa ni lazima watahiriwe. Sasa swali ambayo ningependa kuelewa ni kwamba katika wakati huu bado kuna Waisraeli ambayo sasa ni Waisraeli wa kiroho, na kuna tohara ambayo lazima wapitie pia ili wapate kuingia mbinguni. Kulingana na kitabu cha Wagalatia
Wagalatia.
3 26 hadi 29, tutasoma pia, alafu tutasoma pia Wagalatia 6. Tuangalie sasa Waisraeli wa kiroho ni tohara gani wanastahili kupitia. Galatia 3:26 hadi 29.
Inasema hivi, Galatia 3 aya yake 29 inasema hivi, mtu wa Mungu, tunaendelea kuchambua kuhusu tohara. Inasema, na kama nyinyi 26, nianzie 26 Kwa kuwa nyinyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mulibatizwa katika Kristo, mumemufaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala uhuru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Asante. Kwa hivyo tunaona pale ya kwamba wale ambao wamebatizwa katika Kristo Yesu, na wamemwamini Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yao, tunaambiwa wamewekwa yani katika ile ahadi ya Ibrahimu. Sasa wanaweza rithi ile ahadi ya Ibrahimu. Na kuna jina Paulo anawapa katika Wagalatia 6, kuna jina anawapa wale ambao wamemkubali Kristo, sasa wamekuwa pamoja na Ibrahimu katika ile ahadi yake. Kwa hiyo wamehesabiwa katika ile ahadi. Alafu baada ya hayo tuangalie ni torati gani sasa, maana Mungu alifanya agano na Ibrahimu, ni agano gani Mungu amefanya pamoja na Waisraeli wale? Soma 6:14 hadi 16.
Naam. Mwalimu, kabla sijasoma hiyo, kuna jambo ambalo hapa ninagundua katika kitabu cha Wagalatia 3, ukianzia 26 tumeanzia mpaka 29 pale, tunagundua kwamba katika Agano la Kale ili mtu awe wa Ibrahimu, ili mtu awe amepatanishwa na Ibrahimu alikuwa atahiriwe, lazima ngozi ilikuwa iondoke.
Kabisa.
Lakini sasa hivi ili mtu awe uzao wa Ibrahimu anahitaji imani katika Kristo.
Katika Kristo,
Kwa hivyo unaona hapa masuala ni mawili. Huko Agano la Kale ilikuwa ni kutahiriwa katika ngozi, lakini katika Agano Jipya unahitaji imani, na ukikuwa na imani umekuwa mtu wa Kristo na uzao wa Ibrahimu.
katika ngozi, uso wa Ibrahimu.
Kwa hivyo masuala haya, msikilizaji, unataka uyazingatie sana, ili kwamba usije ukajichanganya mwenyewe ukasema kwamba lazima utahiriwe ndio upate wokovu. Hapana. Wakati Yesu alikuja alisema kwamba ni imani. Sasa Wagalatia 6 aya yake ya 14 na 15, tunataka tuangalie masuala yale ambayo mwalimu wangu anasema ni vipi. Lakini mimi asha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu.
Wapendwa, unapoangalia Mungu anasema ya kwamba kutahiriwa sio kitu bali kuwa kiumbe kipya. Na Paulo anatuambia kwa Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo kwa lugha nyingine Paulo anajaribu kutuambia ya kwamba sasa kenye inastahili watu wa Mungu wafanye ni kumpokea Kristo na kumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yao, na watakapokukubali na kuwa na imani yake, anasema ya kwamba wanakuwa viumbe vipya. Sasa si kutahiriwa, ni imani katika Kristo. Alafu anasema kabisa ya kwamba sasa wameitwa Wakristo na wameitwa Waisraeli, Waisraeli wa Mungu. Kwa hivyo kuna wale Waisraeli wa mwili, na tohara ile ilikuwa ni tohara ya mwili. Sasa hivi ukimkubali Kristo unaitwa Muisraeli wa Mungu wa kiroho. Sasa tohara ambayo tunapitia ni tohara ya kiroho. Ndio maana anasema pale ya kwamba kutahiriwa sasa si kitu, bali kuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Kwa hivyo unapoangalia kwa kweli hiyo tohara sasa ya mwili iliisha, na tohara ambayo tumepewa sasa hapa ni tohara ya kiroho. Mwalimu anasemaje? Alafu twende tuangalie tohara hii ya kimwili.
Katika masuala ya tohara tumegundua kwamba kipindi kile cha Ibrahimu watu walikuwa wanazingatia masuala ya mwili, ya physical. Lakini sasa hivi kile ambacho tunaagizwa wakati Yesu alikuja akafa msalabani, anazungumzia kwamba kule kuongozwa kwa Roho. Na kwa kweli unaposoma kitabu cha Warumi 8:14, Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho, wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Umeona? Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa kwamba wakati huyu Yesu Kristo alikuja akafa msalabani, alikuja akafa msalabani kwa njia ya imani ili tupate kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo ili mtu afanyike mwana wa Mungu si kwa tohara ya ngozi, bali ni kwa tohara ya rohoni ambayo mwalimu atatupeleka sehemu ile. Maana tumeangalia kwamba masuala ya utiifu katika sheria hii ambayo inaitwa sheria ya sifa roho ama sheria ya kidini na sheria ya kiserikali, tunapata kuangalia kwamba ilikuwa inazingatia sana masuala ya mwili, lakini wakati Yesu alikuja anashughulikia sana masuala ya roho. Na ndio maana nasema kwamba wote ambao wamempokea na wanaongozwa na Roho Wanakuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo ili mtu awe mwana wa Mungu anahitaji kutii na kuongozwa na Roho, na ili aongozwe na Roho lazima ashike amri za Mungu, amri 10 za Mungu. Hiyo ndio Biblia inasema.
Asante sana mwalimu, nadhani inaeleweka. Sasa tunapoangalia sasa tunahitaji kumpokea Kristo na tohara ambayo tunahitaji ni tohara ya kiroho sasa. Tuangalie kitabu cha Wakolosai 2 ituambie tohara sasa wale ambao wamemkubali Kristo, ambaye kwa lugha nyingine wanaitwa Waisraeli wa kiroho ama Waisraeli wa Mungu. Wakolosai 2:11 inasemaje mwalimu?
Inasema hivi, Wakolosai 2:11 inasema, katika yeye munatahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kufua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
12.
Mukasikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mukafufuliwa pamoja naye kwa kusiamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mumekufa kwa sababu ya mkosa yenyu na kutotahiriwa kwa mili wenyu, aliwafanya hai pamoja naye akisha kutusamea makosa yetu.
Kwa hivyo tunaona pale ya kwamba tunapomkubali Kristo, inasema katika yeye, katika Kristo sasa tumetahiriwa kwa tohara tofauti sasa, tohara isiyo ya mwili sasa, tohara ambayo tunaona ni tohara ya Kristo. Alafu anasema baada ya kumpokea Kristo na kubatizwa katika Kristo, uwe umekufa katika Kristo kwa njia ya ubatizo, anasema ya kwamba sasa umekuwa umetahiriwa, sio tohara ya mwili, basi tohara ambayo tunaongelea hapa ni tohara ya kiroho, tohara ya Kristo. Kwa hivyo tunaona wale ambao wamekubali Kristo wakawa Waisraeli wa Mungu, Waisraeli wa roho. Sasa masuala ambayo wanazingatia ni masuala ya kiroho, yani tohara ya kiroho. Ndio Paulo pia anaongezea, alafu tuangalie tuongee pale kitabu cha Galati, cha Warumi, samahani, Warumi 2 anaongezea, maana tumeona ni tohara ya Kristo. Sasa swali ambalo tunauliza, hii tohara ya Kristo sasa inaitwaje? Maana wale Waisraeli wa kimwili, tohara ambayo walikuwa wanapitia ni tohara ya kimwili. Sasa sisi ni Wakristo ambaye sasa sisi ni Waisraeli wa kiroho, Waisraeli wa Mungu. Tohara hii inaitwaje? 22:25 kitabu cha Warumi
2:25. Watu wa Mungu tufuatilie kwa makini sana, maana hii tohara ambayo tunazungumzia ya Yesu si tohara ambayo imefanyika na mikono ya wanadamu.
hadi 29.
Si mikono inatairisha watu hao, bali watu wanatairiwa roho. Unajua mtu wa Mungu hapo lazima uzingatie sana, maana masuala ya kutairiwa kwa roho nayo ni mtihani kwa mtu ambaye hajafuatilia Biblia kwa makini. Lakini wacha tusome Warumi 2:25 itupe majibu sawa sawa. Kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mfunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutotahiriwa. Basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutotahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikae Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu Torati? Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Nadhani hiyo andiko imeweka wazi kabisa. Anasema ya kwamba sasa kutahiriwa kwa faa kama umeshika sheria. Kwa hiyo angalia Paulo anazingatia sheria za Mungu sana. Anasema pale, analingania sheria za Musa ya kutahiri na ya Mungu. Kwanza kabisa anaweka, hajasema ni dhambi kutahiriwa ama kutotahiriwa ni dhambi.
Kweli.
Hapana. Kwa lugha nyingine anaweka wazi ya kwamba kwa masuala ya wokovu na mbinguni, kutahiriwa ama kutotahiriwa hakuna kitu kinasaidia. Kwa hivyo unapotaka kutahiriwa ni sawa, lakini usishikanishe na mambo ya kiroho. Unaangalia pale anasema Kutahiriwa na kutotahiriwa sio kitu, bali kushika amri zake. Alafu anaongezea kwamba kuna wale ambaye ni Wayahudi wa kimwili, lakini kuna wale Wayahudi wa kiroho, Waisraeli wa kiroho ambaye tohara yao sasa ni tohara ya kiroho, tohara ya moyo. Kwa hivyo ni moyo inatahiriwa. Mwalimu sema kitu pale.
Hapa kweli, ili mtu afanyike Myahudi kulingana na kitabu ambacho mwalimu alitoa katika Mwanzo pale, tuligundua kwamba ili ufanyike Myahudi ama uzao wa Ibrahimu ulikuwa lazima utairiwe. Kama hata ukikuwa mgeni lazima ulikuwa utairiwe ili uwe miongoni mwa Wayahudi. Lakini Yesu anakuja hapa katika Agano Jipya anatuambia unawezekana utairiwe, lakini kama utii amri za Mungu ni kazi bure. Kwa hivyo Mungu hajakataa usitairiwe. Kila ambacho anataka ukifanye ili kutairi kwako kufae ni wakati unatii amri za Mungu. Maana amesema kwamba katika aya 28 anasema, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa mwanadamu bali kwa Mungu. Kumbe masuala ya kutahiriwa kwa moyo inatokana na Mungu, bali masuala ya kutahiriwa kwa mwili ilifanywa kwa mikono ya wanadamu. Kwa hivyo masuala haya mawili yatafaa wakati watu wanatii amri za Mungu ambazo aliziandika mwenyewe. Kwa hivyo masuala haya, msikilizaji, ni kwamba ndio unaweza ukawa ni mtu ambaye unasema wewe ni Myahudi, lakini kulingana na Biblia inasema Myahudi kweli kweli ni yule ambaye ametahiriwa tohara la ndani, tohara la moyo. Wakati umetahirishwa kwenye moyo, wewe ndio unakuwa Myahudi sasa kweli kweli. Kumbe hata sisi Wakristo ni Wayahudi katika roho. Sisi ni Wanaisraeli katika roho, si katika mwili. Kwa hivyo katika mwili ni wale ambao wanatahiriwa nje, lakini wale wa roho ni wale ambao wanamkubali Kristo kwa njia ya imani. Karibu mwalimu.
Asante. Sasa unapoangalia nadhani inaeleweka ya kwamba sasa si ni Waisraeli lakini wa mwili, wa kiroho. Unapoangalia kulikuwa na Waisraeli wa kimwili ambayo tumeangalia, na kulikuwa na watu wa mataifa. Mimi na wewe sasa tulikuwa watu wa mataifa. Sasa ili tumalize pale, kuna kitabu pale, kitabu cha Waefeso 2. Sasa kuna kitu moja ambayo inatuunganisha sasa wote, wale Waisraeli wa kimwili na Waisraeli wa kiroho, sisi tuwe kitu moja. Waefeso 2 tusome 12 polepole tuelewe, nadhani hadi 16, 17 pale tupate kuielewa kidogo ni nini sasa inatuunganisha wote, wale wa kimwili na wale wa kiroho, tuwe kitu moja.
Efeso 2. Kitabu cha Waefeso 2 tunatafuta sasa kiunganishi.
Kuanzia 11.
Kiunganishi kile ambacho kinachotuunganisha wale Waisraeli wa kimwili na Waisraeli wa kiroho, ama wale Wayahudi wa kimwili na Wayahudi wa kiroho. Inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, munaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa watahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mulikuwa hamuna Kristo, mumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mulikuwa hamuna tumaini, hamuna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mulikuwa mbali hapo kwanza, mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akipomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui wa mwili wake, ndivyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Kwa hiyo tunaona pale Mungu anasema kupitia Paulo kitabu cha Waefeso ambacho tumesoma ya kwamba kulikuwa na wana wa Israeli ambayo walikuwa wa kiroho, walikuwa wana Israeli ama Wayahudi wa kimwili. Na anasema pale ya kwamba walikuwa wanatahiriwa na sisi ni watu wa mataifa. Sasa nasema sasa hatukuwa wana wa Israeli maana hatukutahiriwa. Tulikuwa tumeachwa nje, hatukuwa na Mungu, hatukuwa na ahadi ya Ibrahimu na amani. Sasa tunaangalia sasa, amesema kupitia Kristo Yesu alipokufa msalabani, kupitia damu yake anatuleta sisi ambao tulikuwa wawili, yani Myahudi pamoja na mtu wa mataifa, tukawa wote Wayahudi, tukashirikishwa katika ile ahadi ya Ibrahimu kupitia damu yake. Alafu anasema pale ya kwamba kuna kiambaza ambaye ilitolewa. Unajua watu wengi wanaposikia kiambaza huwa mara nyingi wanadhani ni kiambaza ambayo inaondoa sheria. Hapana. Unapoangalia anasema alipoondoa hiyo kiambaza ya kwamba ile veil ambayo ilikatika mara mbili, anasema ya kwamba alitoa ile uadui kati ya wana wa Israeli na mataifa. Sasa wakawa kitu moja katika Kristo Yesu. So kiunganishi sasa ni Kristo Yesu, damu ya Kristo alipokufa msalabani akatuleta pamoja. Kwa hivyo ile kiambaza si sheria ilitoa ya Mungu, hapana. Ilitoa ile tohara ya kimwili na kutuunganisha wote katika damu yake.
Safi kabisa mwalimu, haya mafundisho matamu kweli kweli, kwamba kweli watu ambao wanaitwa wageni, watu wa mataifa. Kwa nini unajua walikuwa wanaitwa watu wa mataifa? Kwa sababu hawakukuwa katika uzao wa wana wa Israeli na hawakukuwa wametahiriwa. Sasa ili uwe mwana wa Israeli ama ili uwe miongoni mwa wana wa Israeli, ulikuwa lazima utahiriwe. Wakati umetahiriwa, hiyo ndio umesubscribe, yani umekuwa miongoni mwa wana wa Israeli. Lakini kweli Yesu alipoangalia mambo haya, aliona jinsi ambavyo watu wa Mungu wanateseka, watu wa Mungu wametengwa kwa sababu hawajatahiriwa katika ngozi. Ndio maana akaja akasema sasa kutahiriwa si kitu. Kile ambacho kitafaa kitu ni wakati unashika amri za Mungu. 15 imenifurahisha sana katika Waefeso hiyo 2. Inasema kwamba naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndivyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Masuala ya msalaba, kuna watu wengine wamechanganyikiwa sana, hawaamini msalaba. Lakini msalaba unapotajwa, si mti unazungumziwa hapa, ni ile imani ambayo iko kwa Yesu. Yesu aliyekufa juu ya mti msalabani pale, alikufa ili kuondoa huo adui, kwamba si lazima sasa mtu atahiriwe katika ngozi, bali ni kumwangalia Yesu aliyekufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hivyo Yesu Kristo kwa kumwagika kwa damu yake, ile damu sasa ndio inaitwa kipatanisho, ile damu ndio inaitwa kiunganishi, ile damu ndio inaitwa inatuleta tunakuwa equal. Sasa hakuna ya taifa, hakuna Myahudi, hakuna Mwisraeli. Watu wote kwa njia ya imani katika kutahiriwa moyo. Moyo maana yake ni kuamini. Wakati mtu ameamini anafanyika Muisraeli katika roho. Kwa hivyo watu wote sasa wako na accessibility ya kufanyika mtoto wa Mungu, ya kufanyika Muisraeli katika roho kwa njia ya imani na kwa njia ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Nashukuru sana mwalimu.
Sasa ili tumalize pale sio sheria kwanza. Sasa tumeona kwamba kenye inahitajika ni Yesu Kristo. Ni msalaba wa Kristo. Acha tumalizie kitabu cha Wakolosai 3:11, tuangalie sasa kitu ambayo inahitajika kwa Wakristo ni kumpokea Kristo. Ni kumpokea Yesu na kuwa viumbe vipya. Paulo anasema ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita, sasa mapya yamekuja, na ukawa mjumbe katika Kristo Yesu. 11 kitabu cha Wakolosai 3:11 inasema nini?
3:11. Wakolosai 3:11, Biblia inasema maneno haya: hapo hapana Muyunani wala Muyahudi, kutowailiwa wala kutotairiwa, mgeni wala msenji, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
So Sasa unaangalia anasema ya kwamba sasa hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtumwa, hakuna huru, hakuna kutahiriwa ama kutotahiriwa. Anasema bali Kristo, katika Kristo ni yote na katika yote. Alafu 12 anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema. Kwa angalia sasa tumekuwa wajumbe wa Mungu, tumekuwa wana wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Nadhani tumemaliza mwalimu, na labda ukisema jambo alafu tuangalie jinsi ya kumaliza sheria hiyo.
Naam. Kweli kulingana na jinsi ambavyo tumejifundisha watu wa Mungu, tumegundua kwamba sasa hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna kutahiriwa ama kutotahiriwa, hakuna mke wala mume, bali Kristo ni yote katika yote. Yaani kwa sababu Yesu ndiye aliyetukomboa, wakati tunaenda kwake, haijalishi wewe ni mwanaume, haijalishi wewe ni mtu wa mataifa, haijalishi wewe ni kabila fulani, Yesu amefungua mlango kwa watu wote kwa njia ya imani. Na wakati umemkubali Kristo, ndio aya ya 12 imenifurahisha sana. Imesema hivi: basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu. Kumbe tuliteuliwa na Mungu, hatukujiteua. Kumbe hatukuteuliwa na watu wowote, tumeteuliwa na Mungu. Watakatifu wapendwa, jifikeni moyo wa rehema, utu wema. Sikiliza mtu wa Mungu, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu, mtu asiwe na, akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamea nyinyi, vivyo hivyo na nyinyi. Watu wa Mungu, sikia maneno matamu pale. Waisraeli walikuwa wamewachukia sana watu wa mataifa, wale ambao hawakutahiriwa. Lakini wakati Kristo alikuja, anasema kwa njia ya msalaba, kwa kumwaga damu yake akatuunganisha. Sasa ustahili kuwa na chuki ya mtu wa mataifa. Ukipata mtu hajaokoka, ustahili kuwa na chuki na yeye. Unastahili uwe na moyo wa upole, unastahili uwe mnyenyekevu, unastahili uwe na rehema, umsaidie mtu yule agundue kwamba kutoa ngozi ya nje haifai kitu. Kile ambacho kinastahili katika maisha ya Mkristo yeyote duniani ni wakati anasihifadhi na anastii amri za Mwenyezi Mungu. Wakati unafanya hivyo, hakika wewe sasa umekuwa mteuliwa, umekuwa mtakatifu, umekuwa mpendwa wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema sasa Yesu ni yote katika yote. Ukimkubali Yesu uhitaji kutahiriwa ngozi, lakini kama kuna haja, maana hiyo ni masuala ya afya, unastahili kutahiriwa pia, kwa sababu ni masuala ya afya. Lakini masuala ya wokovu ni kutahiriwa moyo, yaani kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika moyo wako. Mtu wa Mungu, barikiwa sana tunapoingia part nyingine, ili tuangazie tujue Mungu anasemaje. Mwalimu wangu anasemaje?
Tunashukuru Mungu sana, nadhani umeelewa. Na ukiwa na swali yoyote ni vizuri uweke pale, alafu tupate kushughulikia. Nadhani sheria hiyo ya tohara nadhani tumefanya kwa upana, lakini bado ukiwa na swali ni vizuri upate kuuliza.
Naam.
Nadhani sheria civil laws, maswala hizo ilikuwa sheria mbili haswa tumeshughulikia. Kwanza ya tohara, ingine ilikuwa ni ya Kumbukumbu la Torati. Cha tuangazie hiyo 24:1 ilikuwa ni sheria ya ndoa ambayo pia imesumbua watu wengi.
Kweli.
Ni vizuri tuangazie mwalimu 24:1 Kumbukumbu la Torati.
Tuangalie masuala na ya ndoa pia. Biblia inasema hivi. Tuko sehemu nyingine ya pili. Tunataka kuangazia sheria nyingine ambayo iling'olewa, ilitolewa na jinsi gani ilitolewa. Mtu akisha kutua mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ofu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akisha kuondoka katika nyumba yake, na anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe, na sasa aliyemtua kuwa mkewe, yule wa kwanza Aliyemwacha asimutwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi.
Tunapoangalia sheria hiyo ambayo pia Musa aliandika, tunaona kwamba ilikuwa inahusiana na mambo ya ndoa. Kwa kifupi ama kwa lugha ambayo inaeleweka, ilikuwa ni kwamba mtu akichukua mke na kumwoa, waingie ndoa pamoja. Anasema ya kwamba asipopata kibali machoni pake, yani wasipoelewana, wasipokuwa sawa katika ndoa, walikuwa na ruhusa ya kumwandikia barua ama hati ya talaka ili ya kwamba apate kumwacha. Na tunaambia pale akimwacha amekuwa huru. Unaona? Kwa hivyo tunaangalia ni sheria ambayo iliwekwa pale, na tunaangalia kwa nini Mungu kaweka, kwa nini Musa kaandika, maana kuna sababu tutapewa ya kwamba aliandika hiyo sheria na akasema ya kwamba una ruhusa ya kumwacha mkeo. Ukiona ofu kwake, kitu mbaya kwake, basi una ruhusa ya kumwacha. Unasemaje mwalimu?
Kweli hii ilikuwa ndiyo njia rahisi sana ya kisingizio katika maisha ya huyu mwanadamu kwa sababu ya uchaguzi aliyofanya. Kwamba ukioa, imagine mtu wa Mungu katika ndoa, na wewe unajua hakuna ndoa ambayo ni perfect siku hizi jinsi ambavyo tunaongea. Kwa hivyo mwanaume alikuwa anatafutilia makosa sana kwa bibi yake. Akikosa tu kidogo, amemwandikia barua akamwekea mkononi. Maana ilikuwa ni lazima, si kuelewana na mke. Ilikuwa wewe mwanaume kama hujapata, hujaona kitu kizuri machoni, ama mumekosana, ama mumeintarafiana, ama mmekuwa na magombano kwenye ndoa, ulikuwa unaenda bedroom ama unaenda kwenye meza, unakaa chini, unachora barua, unamwekea mikononi mwake, unamwambia enda. Watu wa Mungu, unaonaje hiyo sheria? Hiyo sheria watu wengi kama siku hizi wangefurahia sana. Lakini ni vizuri tunataka tuchambue maandiko haya, tujue kwamba sababu iliyofanya Musa akawaruhusu watu hawa kuandika hati ama taraka ilikuwa ni sababu gani? Wakati tumejua hivyo sababu iliyofanya, tuulize Mungu, je, wewe Mungu unakubali, ulikubali yawe hivyo na ni kwa nini yakawa hivyo? Umeona? Kwa hivyo hiyo ndio sehemu ambayo tunataka tuchimbe kabisa ili mtu wa Mungu aelewe, na kama ni wewe unaandika andika taraka ujipange, maana Biblia itakuweka sawa sawa. Karibu mwalimu wangu.
Asante, asante. Kwa hivyo tumeona ya kwamba ni sheria nyingine ambayo iliweka. Sasa kwanza tumuulize Yesu ni kwa nini Musa kaandika hiyo sheria. Yesu mwenyewe atuambie sababu, alafu tumuulize bado kama hiyo sheria imebaki ama uliondoa pale msalabani wakati ulikufa. Maana hiyo sheria watu wanaifurahia na kuna wale ambao bado wanaifuata na kuacha wake na kuoa kiholelaholela. Tuangalie Mathayo 19, Yesu atuambie ilikuwa vipi. Nadhani mstari wa 7 ama 6. 7.
Nashukuru mwalimu sana. Tungeanzia chini usikie hilo swali walikuja kumuuliza mikutano.
Ni
Tuanzie aya ya pili, 19 aya ya pili.
Aya pili.
Inasema makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamukusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumupa hati ya taraka na kumwacha? Kawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenyu aliwapa ruhusa kuacha wake zenyu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia nyinyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya usherati, akatoa mwingine asini, naye amuoae yule aliyeachwa asini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivi haifai kuoa.
Unaangalia kwamba hiyo Yesu aliwasi kabisa hadi wanafunzi wakashtuka. Lakini tunaangalia pale watu makutano walimkujia wakamuuliza masuala ya ndoa, kama ni halali mtu kumwacha mkewe. Lakini Yesu aliwaambia jambo la kwanza, Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hivyo akaweka wazi ya kwamba Musa aliweka hiyo sheria kwa sababu ya ugumu ya mioyo ya wana wa Israeli. Jambo la kwanza haikuwa ni Mungu aliweka, ni wana wa Israeli walilazimisha, na Musa akaandika kwa sababu walikuwa na ugumu ya mioyo. Unaangalia kwanza, sio mpango wa Mungu mke na mume kuachana. Hapana. Kama kuna kitu Mungu atachukia tutaangalia ni kuachana. Lakini anasema ya kwamba aliweka kwa sababu ya ugumu ya moyo. Lakini Yesu akaweka sheria, akasema ya kwamba ustahili kuachana na mkewe isipokuwa kwa usharati. Isipokuwa kwa usharati. Kwa hiyo unaangalia kwamba sheria hiyo iliisha na hata Mungu hakuweka. Ilikuwa ni sheria ambayo Musa aliandika kwa sababu wana wa Israeli walilazimisha. Mwalimu, unasema kitu alafu tusome.
Kweli kabisa, swala hili mtu wa Mungu usije ukafikiria wewe ndio wa kwanza kuuliza maswali ya kuachana na mke wako ama mume wako. Maswala haya kuna wale waliuliza, walikuwa karibu na Yesu sana, walikuwa wanaenda moja kwa moja. Biblia inasema kwamba Yesu alianza na kuwauliza hamkusoma. Kwa hivyo mtu ambaye amesoma anastahili ajue ya kwamba hakuna kuachana. Lakini yule ambaye hajasoma atang'ang'ana kweli kweli. Lakini amefika kwa Yesu na Yesu akawaambia kwamba ile sababu tu ambayo ameruhusu kwa kuachana ni uasherati. Uasherati ni wakati umeolewa unaenda kutafuta mume wa jirani. Wakati mume umeoa unatafuta mke wa jirani. Hiyo ni uasherati. Ndiyo Yesu alisema kwamba hiyo inaweza ikaruhusu mkaachana. Lakini mkiachana na yule mwenye umeacha, ustahili kwenda kuoa ama yule aolewe. Kwa njia nyingine amekataa kwamba hakuna kuachana kwenye ndoa. Maana kama utamwacha na ukatazwe usioe, na yule ambao ulimwacha asiende kuolewa. Kwa hivyo inamaanisha hapo ni mtihani mkubwa sana, mtu wa Mungu. Hapo inatabidi ujipange kweli kweli. Kwa hivyo masuala ya ndoa hapa ni kuambiwa kwamba kulingana na ugumu wa mioyo wa wale watu wa Mungu, kwa sababu mioyo yao ilikuwa migumu, hawakukuwa wakutii neno kwa kusoma. Kwa sababu hiyo ndio maana Musa sasa aliwapatia kitu inaitwa free will, choose. Hata Mungu anatupatia nafasi ya kujichagulia. Wakati umekuwa mgumu, Mungu arasimishi upate kutii. Ndio maana ukitaka kuacha mke wako, Mungu hana matatizo, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu ilikuwa si hivyo. Mwalimu ulikuwa unasema kwamba kuna hatari sana wakati mtu anawachana na mke wake. Tuangalie maandiko yale.
Kuna hatari sana maana kwanza Mungu amesema anachukia. Kwanza turudi Malaki, nadhani Malaki 2. Mungu anasema anakichukia kabisa kuachana.
15.
Kwa hivyo Mungu anakichukia, Mungu hajaweka. Kwa hivyo tusije tukaoa jinsi tunataka alafu tuachane.
Watu wa Mungu, sikia vile andiko inasema, kitabu cha Malaki 2:15, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja afuataye Musa mwenyewe kumucha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenyu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi nauchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye afunikaye nguo yake kwa udhalimu na mchukia. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Yaani Mwenyezi Mungu kama kuna kitu ambacho inamkasirisha ni wakati mtu anawacha mke wa ujana wake. Hapo Mungu anakataa kabisa. Yaani mtu wa Mungu, imagine umesumbua dada wa mtu fulani wa musasi, ukamleta kwako ukasema umemuoa, alafu baadaye umwache. Ama wewe dada ambao ulikubali ukaolewa na huyo mwanaume, ufike katikati, mmekaa miaka 10, miaka 20, mmezaa watoto, umwache. Mungu afurahii jambo lile, mtu wa Mungu. Lakini kwa sababu ya uchaguzi wako, kwa sababu ya umoyo wako mgumu, anasema kwamba atakuadhibu. Maana Mungu apendezwi na kuachana, apendezwi na taraka. Watu wengi wahubiri hapa wa siku hizi wako na wake wengi laini, lakini bado wanahubiri. Sasa swali, wanahubiri nini? Hiyo ndio tatizo sana. Unapata mhubiri ako na wake wawili, ako na mpango ya pembeni, na anasema kwamba anamhubiri Mungu. Swali ambalo tunastahili tujiulize ni Mungu mgani huyo ambaye unamhubiri? Kwa sababu Mungu huyo wa kweli wa Biblia amekataa kwamba kuachana apendezwi. Kuachana apendezwi. Kama mtawaachana, anasema usioe ama usiolewe. Kwa hivyo ni jambo ambalo limesimama katika Biblia ambalo haliwezi likapanguliwa, haliwezi likageuzwa, maana Mungu aliandika Na chochote ambacho Mungu aliandika kitasimama milele na milele. Asante mwalimu.
Asante. Unapoangalia hiyo fungu kabisa, Mungu amesema nakichukia. Na Mungu anaposema nakichukia, unajua ukisoma hiyo kitabu bado 3:6 anasema ya kwamba Mungu ageuki, habadiliki, si kigeugeu.
Ageuke, si kigeugeu
Unaangalia Mungu anasema nakichukia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kitu ambaye Mungu anasema nakichukia, wewe pia unastahili kukichukia kabisa.
kukichukia.
Maana Mungu anasema nakichukia. Na vile mwalimu amesema, unapata kama watumishi wengi leo na watu wengi wa Mungu, unapata wengi wako na wake wawili, watatu, mahali mahali, pembeni pembeni, mpango wa kando, na bado wanahubiri. Pata kwamba hiyo ni kitu ambayo haipendezi sana. Na unapoangalia vizuri hata vijana, Mungu anasema yule mwenye ukilala na mtu hata kama ni kahaba, Mungu amehesabu kuwa mke.
Huyo ni mke wako.
Huyo ni mke wako kulingana na Wakorintho wa kwanza nadhani 6:16.
6:16.
Anasema ukilala na mwanamke hata kama ni kahaba, anasema ni mke wako. Kwa hivyo unapolala na kahaba alafu baadaye utafute ndoa, hapo sio ndoa. Hapo unasema unaoa mke wa pili ama watatu. Hebu soma tusikie, alafu turudi katika Mathayo
6:16.
6:16, kuna kitu Mungu anasema.
Mungu anasema maneno haya katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Yaani Mungu anasema kabisa hata ukilala na kahaba mahesabu ni mke wako. Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba tukue na taratibu kwa masuala ya ndoa na masuala ya kuachana. Maana Mungu amesema ya kwamba anakichukia, na anasema ukilala na mke ambaye si wako anahesabu ni wako sasa. Mungu anasema anakichukia. Tukirudi kwa Yesu, Mathayo 5, kuna kitu ambaye anakiongezea kwa masuala ya ndoa. Na nadhani kuna siku mwalimu tutafanya hii swala la mke mmoja, wake wawili.
Kweli kweli.
Maana kuna watu pia wana maswali mengi kuhusiana na hiyo. Mathayo 5 nadhani 31.
31 32 pale. Inasema hivi katika kitabu cha Mathayo tunasikia Yesu yule ambaye alikuja, tujue alikuja kuondoa nini, alikuja kusimamisha nini. Mathayo 5:32 anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amufanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa asini.
Unaona Yesu bado habadiliki. Baada Yesu ameongeza na anasema ya kwamba mtu asimwache mkewe isipokuwa kwa usharati. Na hata ukiacha kwa usharati bado usioe na usiolewe. Unaona tunaona kwamba masuala hayo sio rahisi, sio rahisi. Ndio maana Yesu aliposema wanafunzi wakashangaa, anasema kama ni hivi sasa si ni vizuri tusioe. Maana anasema ukiacha hautaolewa, hautaoa. Kwa hiyo inaona kwamba ni maswali magumu sana ambayo ni vizuri ya kwamba tuwe na utaratibu na tunapo hata kufikiria kufanya ndoa, tusifanye ndoa jinsi ambayo Mungu hapendezwi. Sijui mwalimu kuna yapi ya kuongezea tunapoelekea kumaliza sheria hiyo.
Kwa hivyo kwa mkutasari ni kwamba tumegundua katika kile chuo ambacho mtumishi Musa aliandika, alikuwa anaandika kulingana na ugumu wa mioyo wa watu, jinsi ambavyo watu walikuwa wanadhania sivyo. Kwa hivyo alikuwa anaandika kulingana na yale ambayo Mungu alimwambia ili watu wajifundishe kwa hayo. Kwa hivyo Biblia ina sehemu mbili ya kujifundisha. Kuna sehemu imeandikwa inastahili kukufundisha uachane na kile kitendo. Kuna sehemu inakufundisha utii kile kitendo. Kwa hivyo masuala ya kuachana ndiyo tumezingatia na kuangalia, tumepata kwamba kwa sababu ya ugumu wa mioyo ndio maana watu walikuwa wanaachana. Lakini Yesu alipokuja alisema kwamba kuachana kwa vocabulary ama library ya Mwenyezi Mungu hakuna. Ndio maana Mungu akasema kwamba wakati utamwacha mwenzako anachukia, na wakati umemwacha mtu wa Mungu usioe wala usiolewe, kama wewe ni mcha Mungu. Lakini wewe kama ni kafiri, basi utang'ang'ana na uchaguzi ambao utakaoufanya kulingana na yale ambayo utazingatia katika maisha yako. Kwa hivyo mtu wa Mungu barikiwa sana tunapoendelea kuingia sehemu ya tatu.
Tunapoingia sehemu ya tatu hapo, ukiangalia vizuri vitabu ambavyo tumesoma, tumeweka wazi ya kwamba kuna sheria ya Mungu na sheria ya Musa. Hapo ukiangalia mwalimu hicho kitabu cha Mathayo 5 tumesoma 31 kwenda chini, tumeangalia sheria ya ndoa.
Naam. Kweli.
Yesu alikuwa analinganisha sheria ya ndoa, Sheria ya Musa na sheria yake. Ukirudi juu kidogo 27 anasema umesikia kwamba imenenwa usisini, lakini mimi nawaambia kila mtu atasemaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kusini naye moyoni mwake.
Usisini. Moyo mwako.
Unaangalia anaweka sheria 10 zake ya Mungu haijaisha, lakini ukiteremka pale sheria ya Musa imeisha. Ukirudi pale Mathayo pia tumesoma 19. Tumeangalia 19, tumeangalia kuanzia mstari wa pili kuteremka hadi 10, tukaangalia sheria ile ya ndoa ya Musa, tukaona kwamba imeisha. Lakini kuteremka chini kuna mtu mmoja akamkujia Yesu, akamuuliza maswali, akamwambia mwalimu, nifanyaje alafu niingie nini ufalme wa Mungu?
Nifanye jambo gani? Usini.
Kuna kitu Yesu anamwambia 17, anasema akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini kutaka kuingia ufalme uzima sishike amri.
Sishike.
Na akamwambia ni gani? Akamwambia usizini, usiibe, usiue.
Usishuhudie uongo.
Kwa hiyo unaangalia kwamba Yesu anaweka bayana kwamba sheria zake 10 zimebaki, lakini anaonyesha zile ambazo zimeisha.
Kweli.
Kutahiriwa imeisha. Tunaangalia pale ile ya ndoa ya kuachana pia imeisha. Kwa hivyo tunaona kwamba sheria ya Mungu bado imebaki, lakini sheria ambayo imeisha ni sheria ya Musa.
Kweli kabisa. Sasa mtu wa Mungu, uchaguzi ni wako. Sisi kazi yetu ni kukuonyesha kile kiliisha, kile ambacho kimesimama. Kwa hivyo tumegundua kwamba amri za Mungu zile Mungu alizoziandika mwenyewe zimesimama, lakini yale ambayo alimwambia Musa akayaandika kwa kitabu bado tunaona kwamba yanaendelea kushuka. Tutakuchambulia yale ambayo yalipita yote ili upate kuwa na uwezo wa kuona. Sasa tuende katika sehemu ya tatu. Ile ya tatu ambayo iliisha nayo ni gani? Ili kwamba tuichambue, msikilizaji anapotufuatilia apate kuelewa kwamba kuna tofauti ya sheria ambazo ziliandikwa na Musa na kuna tofauti ya sheria ambazo Mungu aliziandika mwenyewe. Kati ya zile ambazo ziliandikwa na Musa na za Mungu gani ziliisha? Tumepata ya kwanza ile ya kutahiriwa iliisha. Tumepata ya pili ile ya kuachana iliisha. Sasa tunaingia ya tatu tuone iliisha ama bado nayo ilisimama.
Asante. Unapoangalia sheria nyingine ambayo Musa aliamuriwa na Mungu na akaandika, Waingereza wanasema inaitwa ceremonial laws. Ni sheria za patakatifu. Ni sheria ambayo ilikuwa inahusu maswala ya wokovu, ambayo pia ilikuwa inamsimamia Kristo ambaye atakuja baadaye, ya kwamba mtu akifanya dhambi kuna kitu ambayo alikuwa anafanya. Unaposoma kwanza kitabu cha Kutoka 15 25:8, kuna kitu Mungu anamwambia Musa amtengenezee patakatifu, yaani mahali ya kukutanika. Hebu soma 25:8, 9 na pia 40.
Inasema hivi kitabu cha Kutoka 25 tuanzie aya ya ngapi?
8
Aya ya 8 inasema hivi: nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote ni kuonyeshao, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyo vifanya.
mstari wa 40.
40 pia inasema hivi, mtu wa Mungu. 40 inasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani.
Kwa hiyo tunaangalia pale, tunaona wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, wanadamu walikuwa na uhusiano na Mungu kabisa, walikuwa pamoja na Mungu. Alikuwa mtakatifu, alikuwa yani Mungu alipoumba kulingana na Mwanzo 1:27 anasema ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Lakini baadaye tukaona mwanadamu akaanguka katika dhambi. Ikakuwa ni tamanio ya Mungu kumrudisha mwanadamu kukaa pamoja na mwanadamu. Ndio maana pale Mungu anasema wanitengenezee patakatifu ili nipate kukaa miongoni mwao. Na Mungu alitaka mahali ya kuwasiliana na mwanadamu na kukaa pamoja na mwanadamu. Ndio maana akatengenezewa. Na 40 pale imetuambia Musa aliamuriwa atengeneze yani ile hekalu ama patakatifu kulingana na mfano ambaye aliona pale mlimani. Kwa hivyo alienda mlimani akaonyesha mbinguni, akaona patakatifu pa mbinguni, akatengeneza hivyo pale. Kwa hivyo pale alipotengeneza unapata ya kwamba akaweka sheria. Sheria ambayo aliweka, tusome Walawi, mambo ya Walawi 4:1. Kuna sheria ambayo aliweka pale ambayo ni vizuri tupate kuangalia, tuulize kama hiyo sheria bado ipo ama iliisha.
Mambo ya Walawi 4:1 inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli Uwaambie kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelisuilia lifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsongezea kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi. Naye amulete huyo ng'ombe na kumweka mlangoni pa hiyo hema ya kukutania mbele za Bwana. Naye ataweka mkono wake kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana.
Kwa hivyo jambo la kwanza Mungu anasema ya kwamba mtu wa Mungu angefanya dhambi, ikiwa ni kuhani, ikiwa ni Mwisraeli, akifanya dhambi kuna kitu ambacho anastahili kufanya. Anakuja na ng'ombe, tunaangalia kwa mahali zingine anasema pia kondoo, wanyama ambao walikuwa wanafuga. Wangekuja wanachinja badala ya huyo mtu kufa, maana Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti, anasema ya kwamba yule mnyama anakufa badala yake. Wewe angalia sheria ambayo iliwekwa, ndio maana wana wa Israeli kabisa walikuwa wanachinja kwa sababu ya dhambi. Pia ukirudi Kutoka 12 alafu tuangalie tuunganishe yote Kutoka 12, kuna kitu walikuwa wanaambiwa, kuna sheria ambayo walianza pale Misri wakati walipokuwa wakitoka. Wakaanza hiyo sheria, wakaambiwa mtu anastahili kuchinja mwanakondoo, kuchinja mnyama kwa ajili ya dhambi zake. 12 nadhani 3 hadi 6.
Inasema hivi Biblia, mtu wa Mungu. Kitabu cha Kutoka 12:3-6 inatuambia hivi: semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatua mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenyu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenyu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watamtoa baadhi ya damu yake na kutia katika mlimo miwili na katika kisingiti cha juu katika zile nyumba watakasomura.
Asante mwalimu. Kwa hivyo unapoangalia kuna sheria pale ya Pasaka ambayo walikuwa wanachinja mwana kondoo kulingana na venye Mungu ameamuru. Na pia baadaye tunaona ya kwamba wakaendelea kuwa na hiyo sheria ya hekalu. Mtu akifanya dhambi anakuja na kondoo labda jioni, labda asubuhi. Kuna sherehe zingine ya kila mwaka. Kwa hiyo tunaangalia kwamba walikuwa wanachinja. Kwa sheria ambayo tunaangalia ni ceremonial laws ambayo walikuwa wanachinja ili ya kwamba mtu apate kusamehewa dhambi. Na sasa maswali ambayo tunauliza hapa, sheria hizi imebaki ama zimeisha ama ni vipi? Labda mwalimu useme kitu kabla tujaangalia kama zimeisha.
Kweli. Na watu wa Mungu, kama kuna masuala sasa ya wokovu na kusamehewa dhambi, ilikuwa kitu serious sana. Wakati Mwanaisraeli alikuwa amegundua amefanya dhambi, alihitaji kondoo mume ama mbuzi, aende atoe yule kondoo achinjwe kwa niaba yake ili asamehewe dhambi. Kwa hivyo ni masuala yalikuwa serious sana, si tu Mwanaisraeli, mpaka kuhani yule ambaye alikuwa na wasaidia katika upatanisho katika hekalu patakatifu, kwamba jinsi ambavyo mwalimu amesema, Adamu na Hawa walipokuwa wameumbwa walikuwa wakamilifu. Mungu alikuwa anakuja anakaa karibu na wao, wanakuwa pamoja. Lakini wakati walifanya dhambi, ukisoma ile Isaya 59:2 inasema dhambi zetu zimetufarakanisha pamoja na Mungu. Kwa hivyo Mungu akajitenga kutoka kwetu. Kwa ufupi ni sisi tulimfanya yaani mtakatifu na mwenye dhambi hawezi wakakaa pamoja. Kwa sababu hiyo Mungu akawa hako pamoja na wanadamu kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa Mungu akataka tena arudi awe pamoja nasi. Ndio akamwambia Musa, nataka uende unitengenezee patakatifu, nitengenezee madhabahu ili niwe nikikuja tukae pamoja. Kwa hivyo hii nyumba ambayo inaitwa hekalu iliyojengwa kulingana na jinsi Mwenyezi Mungu alionyesha Musa huko mlimani, ilikuwa kazi yake kupatanisha Mwanaisraeli na Mungu katika hali ya dhambi zao, na kile kipatanishi kilikuwa ni kondoo. Kwa hivyo ungekosa kondoo, ungeishi na dhambi zako. Ungekuwa na kondoo, ungeleta ile kondoo akufe kwa niaba yako. Kwa hivyo ndio masuala sasa tunataka tuangalie. Basi hii masuala ya mtu kutafuta kondoo aenda atoe ili dhambi zake zisamehe, bado iko ama ilipita? Na kwa nini tuulize swali hili? Maana kanisa nyingi kweli wanaambiwa toa nini? Toa kafara, toa dhabihu. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri tusaidie watu wa Mungu waelewe masuala haya kwamba ndiyo mambo haya yalikuwa, lakini bado yapo. Maana inaitwa ceremonial laws. Still na iko ama iko. Mwalimu, tuendelee.
Asante sana. Kwa hivyo tunapoangalia sasa, tunaangalia silikuwako. Hii hatujakataa. Lakini swali ambalo tunauliza, wakati Yesu alikuja msalabani, siliisha ama bado siliendelea? Kwanza Paulo kwanza alionyeshwa kwa kitabu cha Waibrania, alionyeshwa hiyo sheria ilikuwa vipi. Waibrania kwanza 9, unapoangalia Musa alimwambia, Mungu alimwambia Musa amtengenezee patakatifu ili ya kwamba akuja pale na watu wake, na akawapa baadhi ya sheria ambazo tumeangalia. Ukisoma Waibrania 9, ukisoma 1 alafu pia utasoma na 8 na 9, tuangalie ilikuwa vipi.
Inasema hivi kitabu cha Waibrania: basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlipokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Aya 8 inaendelea kusema hivi: Roho Mtakatifu akinyonyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudie.
Acha pale. Kwa hivyo tunaangalia pale sheria ambayo bado Paulo anazungumzia ni ya patakatifu. Na Musa aliambiwa tengeneza patakatifu, Mungu apate kukutana na watu wake. Ambayo anasema pale ya kwamba kulikuwa na patakatifu. Alafu jambo la kusikitisha, unaangalia pale anasema katika mstari wa 9 ya kwamba hiyo patakatifu ama hizo sheria ilikuwa ni mfano. Kwa maana kenye tunaangalia pale ilikuwa ni mfano wa kitu fulani. Na kwanza anasema ni mfano, ilikuwa ni ambayo ndio mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo huo, ile wakati wa wana wa Israeli, anasema wakati huo watu walikuwa wanatoa sadaka na dhabihu ambazo zinatolewa pale zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa hiyo angalia zile hazikuwa zinaweza kabisa kumsamehea mtu.
Kumkamilisha.
Kumaanisha kuna kitu ambayo ilikuwa inaangazia, kuna kitu ambayo ilikuwa inaonyesha. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni mfano wa kitu ambayo inakuja baadaye. Na ndio maana tutajiuliza, ukisoma pia 10:1 anasema basi Torati kwa kuwa ni kifuli. Unajua kifuli, unaposema kifuli labda ya mkono wangu, kifuli sio mkono kabisa, ni mfano. Kwa hiyo anasema ni hiyo Torati ya Musa ilikuwa ni kifuli cha mema yatakayekuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Unaangalia ilikuwa ni kifuli, ilikuwa inaangazia kitu. Sasa swali kwanza ambalo tunauliza, ilikuwa inaangazia nini? Kwanza tunaanza na zile dhabihu ama zile sadaka ambayo walikuwa wanatoa, ilikuwa inamsimamia nani? Kwanza turudi katika kitabu cha Waefeso, alafu turudi Waibrania baadaye. Waefeso 5:2 inasema nini?
Kitabu cha Waefeso 5:2 tunaendelea kuangazia kuhusu ile dhabihu ambao walikuwa wanatoa, ile sadaka ilikuwa inamsimamia nani na ni kwa nini ilikuwa itolewe. Tumekwisha kupata kwamba ilikuwa inatolewa kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo na kitabu cha Waebrania kimetuambia kwamba zile dhabihu na sadaka sikukuwa zinamkamilisha mtu. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi walikuwa wanafanya, lakini ilikuwa ni mfano wa yale yatakayokuja. Waefeso 5:2 inasema hivi: Mukaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Kwa hivyo tunaona pale Kristo anasema ya kwamba alipokuja kufa msalabani alijitoa kama nini? Kama sadaka na dhabihu.
Na dhabihu.
Kwa hivyo kwa lugha nyingine, maana tumeambiwa ni mifano, ilikuwa ni kifuli. Kumbe hizi dhabihu na sadaka ambayo ilikuwa inatolewa ilikuwa inamwangazia Kristo. Yaani ilikuwa inaonyesha Kristo atakuja akafa msalabani. Kwa hivyo inatuonyesha mwenye anaendelea na hizo sadaka na hizo dhabihu, inatuonyesha kwamba amemkana Kristo.
Ni kweli.
Maana Kristo amekuja akafa kama sadaka. Kwa hiyo sadaka ya muhimu sasa ambayo inaosha dhambi ni Kristo. Tunasemaje mwalimu kulingana na hiyo aya?
Hii haya ni tamu sana tena yenye nguvu. Maana watu wengi wanafikiria kwamba ile sadaka wanayotoa na dhabihu ndio itawaokoa. Wanasahau mkombozi mwenyewe ambaye ni Yesu. Kwa hivyo imetuambia kwamba zile dhabihu na sadaka ambazo watu walikuwa wanatoa hasikuwa na uwezo wa kuwakamilisha. Angalia, mtu wa Mungu, mnyama anakufa kwa niaba yako, anakufa. Na yule mwenye anakupatanisha pia anahitaji mnyama akufe, na ni ndume kwa niaba yake. Unaona? Kwa sababu hiyo zile zilikuwa na damu, lakini ile damu haikuwa na uwezo wa kukomboa watu dunia mzima. Ilikuwa tu inashughulikia mtu mmoja. Kwa hivyo yule ambaye hana kondoo alikuwa anabaki na dhambi zake. Lakini hii dhabihu ambayo sasa na sadaka ambaye ilikuwa ndio sasa kifuli cha mambo halisi, tumepata hiyo dhabihu ilikuwa ni Yesu Kristo. Kwa hivyo watu wa Mungu hapa inatufundisha kwamba inawezekana wewe na wenzako bado mnabebana na sadaka na dhabihu na kondoo na mbuzi kwenda kanisani. Hiyo iweze ikakusaidia. Yule ambaye atakusaidia tu ni Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndio peke yake mwenye haki, ndio mtakatifu. Kwa hivyo mwalimu wangu, hii somo naona ni kali sana, na watu wengi watapata kweli, na kupitia ukweli huu watu watakuwa huru.
Asante. Kwa hiyo unaona kwa sadaka ya wanyama, sadaka na dhabihu ambayo walikuwa wanatoa siliishe wakati Yesu alikufa msalabani. Maana tukiangalia Yohana anasema katika Yohana 1:29 wakati alimuona Yesu. Maana tukiangalia pia walikuwa wanatoa kondoo, walikuwa wanatoa mwana kondoo. Kuna kitu anasema hizi kondoo ilikuwa inamsimamia nani pia?
Hii kondoo sasa, Yohana anatupa majibu kwamba ile kondoo Wanaisraeli walikuwa wanatoa kwa niaba ya dhambi zao. Yohana 1:29 nasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu, achukuae dhambi ya ulimwengu.
Kwa hiyo tunaona mwana kondoo ni Kristo. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba hiyo ibada ya mwana kondoo, ya wana kondoo, ya wanyama, wakati Kristo amekuja kama mwana kondoo mwenyewe sasa sote zikaisha. Maana Kristo ni mwana kondoo. Hebu tuangalie kwa upana kidogo, tuangalie kwa ukaribu, tuangalie, turudi kitabu cha Waebrania. Kwa nini haswa hizo siliisha? Waebrania 9, tulikuwa pale Waebrania 9, tulisoma 9. Kuna kitu pale ambayo tuliona ya kwamba Kristo ndiye mwana kondoo, Kristo ndiyo dhabihu na zile sadaka ambayo ilitolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma 9, tumesoma 9 ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa hiyo kitu ya kwanza tunaona ya kwamba hizo dhabihu na hizo sadaka hasingeweza kabisa kumkamilisha mtu. Msomaji, mwalimu, hebu soma 10:1. Teremka polepole tuangalie. Nadhani hadi mstari wa 4 ama 3 hapo tuangalie sadaka hizi ilikuwa vipi.
Kweli kabisa. Waibrania 10:1 mpaka tusafiri inasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizi liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi na kuondoa dhambi. Kwa hiyo achapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa.
Sasa kama umefuatilia vizuri hiyo fungu, imeweka baina kabisa kwamba zile kondoo na zile sadaka na dhabihu ambayo alikuwa anatoa hasingeweza kabisa kumsafisha mtu ama kumkamilisha.
Kumkomboa.
Na ndio maana anauliza swali, kama ni hivyo basi hasingekoma. Swali ni kwamba ingekoma. Ya kwamba unapoangalia simekoma na kitu ya kupendeza, kwa sababu sasa haiwezi kumsaidia mtu na kumuokoa mtu na kumsafisha mtu. Kristo anasema 5 ya kwamba kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu natolewa hakutaka, lakini mwili ulimwekea tayari. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, kwa Yesu kuchukua mwili wa mwanadamu na kuja kufa msalabani, alikomesha yote ambayo ilikuwa inatolewa. Hebu sema kitu mwalimu, alafu tuangalie sehemu nyingine.
Sasa mtu wa Mungu, masomo haya yatakufunua macho kabisa, upate kuelewa yale ambayo yamepita. Kwa hivyo kondoo hatuhitaji, maana mwana kondoo achukua dhambi za ulimwengu wote anaitwa Yesu Kristo. Alikuja akafa kwa sababu aliwekewa mwili tangu awali. Mpango wa ukombozi hukuanza jana, haukuanza wakati Yesu amepaa mtini ama msalabani. Ulianza kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kile ambacho unastahili ujue ni kwamba ule mwana kondoo, ile dhabihu na sadaka iliyokuwa inatolewa haingeweza kutusaidia, maana kila mwaka ilikuwa inatolewa. Ndio maana aliuliza, singekoma basi kama ingekuwa na uwezo, kwa sababu ingekuwa na uwezo, ilikuwa kila mwaka lazima watu wakutane kwa ajili ya kufanya kitu inaitwa atonement. Lakini kila siku pia mwenye dhambi alikuwa anapelekea mbuzi na kondoo mtu ambaye anaitwa kuhani. Kwa sababu hiyo Mungu alisifutilia kando wakati Yesu alikuja akafa msalabani. Twende sehemu nyingine mwalimu wangu.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba amesema ya kwamba Yesu alipokufa mara moja msalabani, watu wanakuwa sawa. Unapoangalia kitu kingine, unapoangalia wale makuhani ambayo walikuwa wanafanya kazi pale patakatifu, ni kwamba wao pia walikuwa wenye dhambi, walikuwa wanahitaji msamaha. Na unapoangalia vizuri kitabu cha Waebrania 3:1 inatuonyesha ya kwamba Kristo ni kuhani mkuu. Inatuonyesha kwamba Kristo ni kuhani mkuu. Shida sasa, unapoangalia kuhani mkuu wetu ambaye ni Kristo na makuhani pale ambao walikuwa wanahudumia watu, kuna tofauti. Kuna tofauti ambayo ni moja, mbili. Unapoangalia kwanza, walikuwa wengi na Kristo ni moja. Na hiyo sababu ya kuwa wengi inatusaidia. Hebu soma 7, tuangalie 7 nadhani 27 ama tuanzie 21, tuangalie kwa nini walikuwa wengi na kwa nini Kristo angekuja kuwa kuhani mkuu.
Inasema hivi Waibrania 7:21 inasema, maana wale waliofanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo, kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hataghairi, wewe u kuhani milele. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu wasuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Tofauti ya kwanza tunaona ya kwamba kuhani walikuwa wengi, maana walikuwa wanasuiliwa na mauti. Kwa hivyo walikuwa wanakufa.
Walikuwa wanakufa.
Huyu anakufa, mwingine anafanywa.
Mwingine anaweka.
Unaangalia sasa Yesu anasema mwenyewe ya kwamba Yesu sasa anaishi milele, ni kuhani wetu milele. Anasema anaishi, anakaa katika mkono wa kuume wa Mungu na anatuombea milele. Kwa hivyo tofauti ni kwamba wale walikuwa wanakufa, Kristo alikufa msalabani mara moja na anaishi milele. Kwa hivyo ndio maana makuhani sale wale wakaondoka na Kristo akaja akachukua usukani. Sababu nyingine ukisoma 27, wacha tuambie kuna kitu kingine pale.
Aya 27 inasema, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake Mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao hao watu, maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake.
Kitu kingine tunaangalia pale, wale makuhani walikuwa na dhambi. Walikuwa kwanza wanatoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao wenyewe, alafu sadaka kwa ajili ya dhambi ya watu wengine.
Yao.
Tunaangalia Kristo alipokuja kufa msalabani kama kuhani, ukisoma nadhani Waibrania 4:15 ya kwamba Kristo alikuwa kuhani mwenye alijaribiwa kwa njia zote, lakini hakufanya dhambi.
Kama sisi.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba Kristo hakuwa na dhambi, hana dhambi, lakini alikufa kwa ajili yetu. Lakini makuhani pale walikuwa na dhambi. Na nadhani ukiangalia vizuri kuna kitu walikuwa nafaa, kuna kengele walikuwa nayo, walikuwa nafaa ili ya kwamba ikinyamaza tujue kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zake.
Wamekwisha.
Tunaangalia kwamba walikuwa na dhambi, Kristo hakuwa na dhambi. Walikuwa wanakufa kila wakati, ndio maana ni wengi, lakini Kristo ni mmoja, alikufa mara moja na anaishi milele kwa ajili yetu.
Naam. Kwa hivyo masuala haya ni masuala muhimu sana. Tumegundua kwamba kuhani mkuu na mtakatifu ni Yesu. Hao makuhani wengi walikuwa wengi sana. Walikuwa ni kama wachezaji wa mpira, substitute. Huyo mmoja akikufia huko ndani anafurutwa nje, mwingine anatumwa ndani. Na huyo ili atumwe ndani alihitaji kwamba na yeye lazima alikuwa atoe ndume, ng'ombe. Yeye alikuwa atoe ng'ombe kwanza, alafu atoe mbuzi kwa sababu ya familia yake. Yaani alikuwa amesumbuka mtu wa Mungu sana. Maskini hatunge faulu. Shukuru Mungu, Yesu alikuja akafa, kuhani mkuu akafa mara moja, akamaliza dhambi zote. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kile ambacho unastahili ujue kwamba Yesu ni tofauti na makuhani wengine. Yeye anaishi milele. Wale makuhani walikuwa wanakufa. Tena Yesu ni mtakatifu, wale makuhani walikuwa wenye dhambi. Tena Yesu yeye ni Mwokozi, wale walikuwa shadow, kifuli, wale walikuwa mfano. Kwa hivyo yule ambaye walikuwa anafanya kwa niaba yake anaitwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye alikuja kutimiza na kuthibitisha lile agano la kutoa sadaka. Kumbe Yesu ndiyo kafara, Yesu ndiyo mbuzi, Yesu ndiyo dhabihu, Yesu ndiyo sadaka. Hauhitaji sadaka nyingine ili upate wokovu. Unahitaji imani katika Kristo, na wakati umemwangalia Kristo una wokovu mkononi mwako. Kwa hivyo Mungu akusaidie na anisaidie ili tuangalie Yesu baada ya kuangalia makuhani wa mwili ambao ni wenye dhambi.
Amina, amina. Kwa hivyo tunaangalia ya kwamba sasa Kristo alipokufa msalabani, sheria za Torah ziliisha, sheria ya kuachana ziliisha, na pia sheria ile ya dhabihu na sadaka ya wanyama ziliisha pia.
Isiliisha kutoa sadaka. Isiliisha.
Sasa tuangalie, sijui unasemaje mwalimu, ili tunapoendelea kumaliza.
Kweli. Sasa mtu wa Mungu, kuanzia leo, iwe ni mchungaji wako, iwe ni nabii wako, iwe ni bishop, asije akakutisha kwamba kuna kile ambacho kinaitwa sheria ya tohara. Mwambie ilikwisha, mwenye alimaliza ni Yesu. Na tohara aliyoleta ni kuokoka kwenye moyo, tohara ya moyo, tohara ya roho ndiye alileta. Sehemu ya pili, mtu asije akakudanganya, akakutisha kwamba unawezekana unahitajika kuwa na mke wa pili, wa tatu. Mwambie kwamba Yesu alisema mpaka akufe. Akikufa unakubaliwa kuoa katika kitabu cha Warumi 7 kuanzia 1 mpaka 3. Lakini akiwa hai, kama mmeachana, ustahili kuoa, yule mke astahili kuolewa. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, mtu asije akakudanganya kwamba kuna kule kufanyaje, kuna kule kuchinja mnyama. Mnyama achinjwe kama Waislamu ndugu zetu. Wanachinja kabisa mtihani. Wanachinja wakisema kwamba wanasherekea Eid. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuchinja kulipitwa na wakati. Lakini ukitaka kuchinja kwa raha zako, kwa kukula, kufurahia, si wokovu, si usamehe dhambi. Hiyo ni tofauti na masuala ya wokovu. Kwa hivyo masuala haya ya hizi sheria ndiyo ziliondolewa, na tumeona kupitia maandiko kwamba ziliondolewa. Sasa leo tutaingia sehemu ya pili kwa kuchambua ni gani ile ambayo ikuondolewa, maana tumeona zile ambazo zilifanyaje, ziliondolewa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, karibu sana hapo chini, dunga comment mahali ambapo hujaelewa, sema hujaelewa. Mahali ambapo una swali, uliza swali, na baadaye tutakuwa wenye kukujibu kupitia maandiko matakatifu. Sasa mwalimu wangu, unaweza ukakamilisha kisha ukafanya dua, baadaye tukaingia katika sehemu ya pili kuangalia sehemu hiyo nyingine.
Asante sana. Kwa hivyo tunangoja swali, tunangoja comment ili kwamba utapata kushughulika. Kwa hivyo watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba tumkubali Kristo ili ya kwamba tupate kuhesabiwa haki, ya kwamba tunapomkubali Kristo yeye mwenyewe anatubadilisha na tunafanana na yeye. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ya muhimu sana, kukuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Kwa hivyo Mungu awabariki watu wa Mungu, acha tufunge na dua, alafu tupatane katika sehemu nyingine. Wacha tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na Baba yetu, tutakushukuru maana wewe unatupenda na tumeona ya kwamba umetufundisha na kutuonyesha katika neno lako ya kwamba ulikuja ukafa msalabani kwa ajili yetu. Endelea kuwa pamoja nasi tunapojifunza, wale ambao wanafuatilia wasaidie pia wapate kuelewa. Mapenzi yako yatendeke, ni kwa Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.